I&M Bank, tuko upande wako.
Kwanza kabisa nipenda kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuona wazo la kutuitisha wataalamu wote tuweze kukaa na watendaji wa mitaa na watendaji wa kata ambao kwao wanatusaidia katika shughuli nzima ya usimamizi wa rasilimali tunazozitekeleza kule, lakini pia na uibuaji wa miradi. Kwetu sisi TARURA kikao hiki tunakichukua kama fursa kwa sababu watendaji wa mitaa na kata wanatusaidia sana wakati wa kuandaa mipango yetu, lakini mipango na bajeti kama bajeti hii ambayo tunayoiendea, maandalizi ya bajeti ya mwaka 20 21 22, tayari tumewashirikisha wao, wametusaidia kwa kushirikiana na wenyeviti wa mitaa, lakini pia na waheshimiwa madiwani kuanza kuibua vipaumbele vya barabara zipi tutakazozitumia. Kwa nini tunawashirikisha wao? Kwa sababu mtandao wetu wa barabara ni mkubwa sana. Dar es Salaam tuna kilomita 5570, of which hizo sasa kuzitengeneza zote kwa mara moja inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo tunawatumia watendaji hawa wa mitaa kutuibulia barabara ambazo zinazostahiki, zile zenye mzunguko mkubwa, ambazo zinazotumika na watu wengi zaidi na zinazoenda kwenye huduma za kijamii, ili basi tuweze kutumia rasilimali fedha hiyo zielekee kwenye yale maeneo ambayo kwayo yatasababisha wepesi kwa wananchi. Lakini bei yake ni kwamba huwa wanatusaidia kutupa taarifa za mapema pale ambapo kunakuwa kumejitokeza matatizo mbalimbali kwenye barabara zetu, kunapojitokeza uharibifu wa miundombinu kwenye barabara zetu, watendaji wa mitaa hawa na kata wamekuwa msaada kwetu kutupatia taarifa. Hivyo tunashukuru na tunazidi kuwaomba wasichoke, na sisi TARURA wakati wote tuko pamoja kuhakikisha kwamba tunashirikiana nao na kuhakikisha kwamba tunatekeleza kauli mbiu ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ya uwajibikaji wa pamoja ili tuweze na kuboresha maendeleo ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Niseme kwanza awali ya yote kwanza, TARURA sisi kama mafundi tuna wadau wetu wakubwa, lakini pia tuna wafadhili wetu wakubwa wanaotuwezesha rasilimali fedha ili tuweze kufanya kazi zetu. Mdau wetu wa kwanza kabisa ni halmashauri za manispaa, kwa mfano jiji la Dar es Salaam. Manispaa zetu zilizopo hapa ndizo wadau wetu wakubwa ambao chanzo cha kwanza cha fedha kinachotuwezesha kufanya matengenezo kwenye barabara zetu. Chanzo cha pili ni mfuko wa barabara, Road Fund Board. Wao wanatoa fedha kupitia serikali kuu ambazo zinatuwezesha na zenyewe kufanya matengenezo kwenye barabara zetu. Chanzo cha tatu ni wadau wa maendeleo kama World Bank, Benki ya Afrika na wengineo. Mwananchi mmoja mmoja anaweza akajitolea kutengeneza barabara, sisi tukiwa wasimamizi wa miundombinu hiyo. Hivyo kuna changamoto ambayo iliyotokea juzi wilaya ya Temeke ambapo ilionekana kama TARURA tumeshindwa kutoa ufafanuzi kwenye baraza la madiwani, jambo ambalo kwetu sisi kwa msingi niloueleza awali kwamba manispaa sisi ni chanzo cha rasilimali fedha za kuweza kutengeneza barabara. Tungepewa taarifa. Sisi tunaona mabaraza yote ya madiwani sisi kwetu ni fursa ya kwenda kujielezea utekelezaji wa barabara zetu na mipango yetu, tunaweza na mipango na bajeti tukaeleza, ili tuweze kuwaonyesha upungufu tulionao na mahitaji ambayo tunayohitaji, ikizingatiwa uibuaji wa mahitaji ya matengenezo ya barabara tumeufanya kutokea kwenye kata zao ambazo wao madiwani wanahusika nazo. Hivyo lilojitokeza lile ni jambo la bahati mbaya sana, ni kwamba mawasiliano hayakuwa yamekaa sawa sawa. Sisi tukiambiwa kuna kikao cha baraza la madiwani kwetu ni fursa, tunaacha shughuli nyingine zote, tunawahi kikao hicho kwa kuzingatia umuhimu kwamba yule ni tajiri na sisi hatuwezi kutekeleza kazi zetu bila kumshirikisha tajiri. Tajiri akiona ajue tuna mahitaji gani ambayo tunayataka, anaweza akaongeza pale ambapo mfuko wa barabara umekwamia, yeye akaongeza. Basi pia nitumie wito huu kwamba kumuomba mstahiki meya pamoja na mkurugenzi wa Temeke waendelee kuona umuhimu wa kuchangia fedha kwenye TARURA kama ambavyo ni wajibu wa kisheria unavyowataka, kwa kuzingatia pia Temeke ni eneo la viwanda, Temeke ni eneo lina watu wengi, ukienda mpaka Mbagala. Kwa hiyo lina mchanganyiko wa vitu, lina maeneo ya biashara, lina maeneo ya viwanda, lakini lina maeneo ya wakazi mbalimbali Mbagala kule ambako ni kukubwa sana. Fedha hii inayotengwa na Road Fund Board haitoshi. Tunategemea sana mchango kutoka kwa manispaa, hususan baraza la madiwani waweze kuamua vema. Kwa hivyo kikao kile ambacho walichokuwa wamekifanya ambacho ilionekana sisi sio, isichukuliwe kama TARURA tumeshindwa kushirikiana nao, ichukuliwe tu kwa maana kwamba kulikuwa kuna kukosekana kwa mawasiliano, TARURA hatukupata taarifa na alikwenda kuitwa mtu ambaye Aweze kusikia, lakini ilikuwa ni agenda ya mwisho ambayo hatukuijua. La laiti tungeweza kuijua, tungeweza kufanya hivyo. Kama nilivyozungumza awali, sisi baraza madiwani kwetu ni fursa na ni wadau wetu. Kwa hiyo tukiitwa tunakimbia, tunaacha shughuli nyingine zozote zile.
Ni kweli kabisa. Kwa uchache wake, kwa kumalizia kabisa, wito wako ni nini sasa kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam katika kutatua kero mbalimbali zinazohusu masuala yanayohusika?
Yeah. Wito wetu kama TARURA tunaomba kushirikiana na jamii kwenye maeneo ya kutunza na kulinda miundombinu yetu ambayo tunaitengeneza kwa gharama kubwa sana. Sasa mara nyingi kumekuwepo na dhana kwamba jambo dogo tu basi TARURA waje kufanya. Mfano mfereji imeziba ambao sisi wenyewe nani wananchi wenyewe wamekuwa wametupa taka mle, tunaomba tushirikiane. Lakini kupitia viongozi wetu wa kata na mitaa ambao leo tulikuwa nao hapa, wananchi wale wapeleke matatizo yao pale, alafu tuweze kukusanya hivyo vipaumbele vya wananchi, alafu tuweze kuvipangia mipango ya utekelezaji, lakini pia tuweze kuishauri serikali sawa sawa namna gani ya kutekeleza kazi hizi. TARURA tuko tayari wakati wote.
Rafiki Chat Banking ni nini? Naomba uniambie.
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa, kuangalia salio.
Inawezekana, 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 inawezekana.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank,
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko upande wako.